Tunazipeperusha salamu zetu kwenu wapendwa. Bwana awabariki ninyi ambao mnaotufuata katika kundi hili la Jesus is Coming Soon. Bwana awe pamoja nasi sote kwa ujumla. Shalom, shalom. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku ya leo, maana Bwana amependezwa kwamba tuonekane katika kazi yake. Ndio maana tumejikuta kwa siku ya leo tuko hapa kwa kumhudumu Kristo na kwa kutangaza Kristo, ili kwamba asije akatuuliza kondoo zake. Shalom, shalom, amen. Na mbele tutakwenda kuzungumza, tutamheshimu Mungu kwa njia ya maombi. Tutaomba maombi mafupi ili tuweze kuingia katika kipindi hiki ambacho Bwana amekiandaa kwa siku ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uliye juu ya miungu yote, wewe ni mfalme uliye juu ya falme zote. Asante kwa sababu wewe ni ngao ya maisha yetu, wewe ndiwe Alfa na Omega katika mambo yote. Tuko mbele za uso wako, tuko mbele za watakatifu wako, tunataka kuyasema maneno ambayo umeyaweka mioyoni mwetu ili tuweze kuzungumza na taifa lako. Jehova Mungu wa makamu, na kusina kuomba, zungumza na kila mmoja wetu ambaye atakwenda kulisikiliza neno lako hili, ili uweze Bwana kumwokoa kwa wakati wa ghasia na ghadhabu yako itakapoinukia ulimwengu. Asante Yesu kwa sababu wale ambao umewakusudia kuwaokoa utakwenda kutuokoa, na wale ambao neno lako linasema ni wana wa kuangamia, ni wana wa jehanamu, basi wewe mwenyewe Bwana utakwenda kutenda yaliyo mapenzi yako. Ila ninakuomba Bwana ulete rehema kwa kanisa lako, uliokoe kanisa lako na taifa lako. Basi Bwana, nayakabidhi haya yote ambayo nitakwenda kuyazungumza na wapendwa hawa. Bwana Yesu, Roho Mtakatifu aniongoze, ya mapenzi yangu yashuke chini, mapenzi yangu yafe, lakini mapenzi yako ndiyo yatendeke na kutimizwa. Asante kwa sababu utaniongoza na kunimulikia nuru na mwanga wako na kuangazia wengine wote. Asante kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, kwa jina la Yesu tunakushukuru hivyo, amen. Tunashukuru Mungu tena kwa kuweza kuneemishwa naye tena na kuonekana katika kanisa lake ambalo ni kundi hili la Jesus is Coming Soon ambalo Bwana ametukirimia ili tuweze kuwa tunafikisha eko message ambayo ametupatia na neno lake pia. Bwana sifiwe sana, kwa sababu ni kazi nzuri ambayo Bwana ametujalia na kutuweka ndani tuweze kumtangaza na kumhudumu. Amen. Tutakwenda kusema neno ambalo Bwana amenipatia kwa siku ya leo. Ninakwenda kutangaza jambo hili, maana Roho wa Mungu amenipatia jambo hili, na ikiwa amenipatia jambo hili ili niweze kulifikisha kwa ulimwengu mzima, nami ninakwenda sasa kuzungumza ujumbe huo. Nao ujumbe huo unasema kuhusu ndipo nikaona nimepelekwa sehemu fulani. Mara moja nilipopelekwa sehemu hiyo, mara nikaona maono mazito makubwa ya kutisha. Roho wa Bwana akanifunulia habari hizi. Nikaona umeshuka ghasia na ghadhabu. Hii ghadhabu ilikuwa ni hasira kubwa ambayo mimi mwana wa mtu siwezi jua kuieleza wala kuipambanua, lakini Roho wa Bwana akanionjesha ile ghadhabu. Roho wa Bwana nikaona anaingiza ile hasira, ile ghadhabu ambayo iko kwenye moyo wa Roho Mtakatifu, kwenye moyo wa Mungu. Nikaona Roho wa Mungu ananionjesha hiyo hasira. Ndipo nilijiswali, je, mtu anaweza kuwa na ghadhabu ya namna hii akaweza kumaliza siku au minite mbili bila hii ghadhabu kabisa kumletea madhara?
Nikajiswali, hii ni ghadhabu ya namna gani? Maana mimi mwenyewe singeliweza kuistahimili hata sekunde kadhaa, lakini nilisikia inanilemelea hiyo hasira, hiyo ghadhabu. Nikasikia moyo wangu ni kama unataka kupasuka. Ndipo nilijiuliza, hii ni nini Bwana? Hii ni ghadhabu ya namna gani? Hiki ni kiwango cha ghadhabu kilicho juu zaidi ya ufahamu wangu mimi binadamu, namna ninavyouhisi. Nikasikia ile ghadhabu ambayo mimi mwanadamu siwezi weza kuipambanua, lakini wewe unayenitazama uisikie, usiione, maana nilihisi, nilifeel, nilisikia ile ghasia, ile hasira, uzito wa ile hasira ilikuwa mwingi mno sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mara nilipojiuliza hivyo, nikasikia ni kama inanichosha ile ghadhabu. Alafu Roho wa Bwana akaniambia, je, umesikia uzito wa ghadhabu hiyo? Nikasema ndiyo Bwana, ninasikia inanilemelea sana. Ndipo Roho wa Bwana akaniambia kwa kunitafsiria na kunipambanulia, ikiwa kama nimekutwisha huu mzigo usikie namna unavyoumiza na kulemea, ni hivi ndivyo Bwana anagazibika, ni hivi ndivyo moyo wa Mungu unalemelewa na uchungu kwa ajili ya mtu aitwaye nabii wa uongo. Moyo wa Mungu una hasira kiwango kikubwa sana, kiasi kikubwa mno. Moyo wa Mungu unagazibika kama hivyo nilivyokuonyesha, ili uweze kusikia namna uchungu na ghadhabu na hasira ya Mungu inakuja kuuwakia ulimwengu kwa watu waitwao manabii wa uongo. Jehova Mungu atusaidie. Ndipo nilisikia moyo wangu unatetemeka, ndipo moyo wangu ulitetemeka na kuhofu kabisa. Mara nikasikia ule mzigo Roho wa Mungu akauchukua, akaunyanyua, akaniambia, nilitaka nikuonjeshe, nikusikilizishe uchungu ambao moyo wa Mungu umeubeba kwa mtu anayeitwa nabii wa uongo. Nenda kaseme, Bwana anagazibika, Bwana hasira yake imefika kwenye top, hasira ya Mungu imefika mwisho kwa watu waitwao manabii wa uongo. Ewe mwanadamu unayenitazama, wewe unayenisikia, hapa ninakuja nikunawa, ninakuja kufikisha, sio kwa kukubembeleza tena, hapana, sio kwa kukuonyesha kwamba ufanye hivi wala uenende hivi wala ujikamate. Ninasema kama vile Roho wa Bwana alivyonifunulia akaniambia, hasira ya Mungu imefika mwisho, yaani imejaa, moyo wa Mungu umegazibika vyatosha. Ghadhabu ya Mungu inakuja kukuwakia wewe ambaye ulisema kwamba Bwana amesema na Bwana hajasema, kwamba Bwana amekutuma na Bwana hajakutuma. Hivyo ndivyo nilisikia Roho wa Mungu aliniambia kwamba hii ndiyo uzito ambao uko kwenye moyo wa Mungu kwa ajili ya watu waitwao manabii wa uongo, kwamba Bwana amekasirika, Bwana hasira yake imefika kwa viwango vya juu. Bwana ameghadhibishwa na watu ambao wanaoitwa manabii wa uongo, naye Bwana anakuja akulipe, naye Bwana anashuka na ghasia na ghadhabu na hasira za ajabu kwa hawa watu waitwao manabii wa uongo, ili aweze kuwalipa. Mara nikaona wakaniletea mchungaji. Huyo mchungaji alikuwa kwa sasa ninaongea, huyo mchungaji anaishi kwa nchi ya Amerika. Ndipo niliona Roho wa Bwana Alimleta huyo mchungaji kutoka Amerika. Alipotoka Marekani walikuwa wawili. Halafu yule mchungaji akaja, Roho wa Bwana akamsimamisha mahali nilipokuwa nimeketishwa. Alafu Roho wa Bwana akamwambia yule mchungaji, huyu ni nabii wa uongo. Walikuwa ni wanaume wawili. Alafu huyo mchungaji akasema kwamba unamuona huyu ndugu, huyu mwanamume, huyu mwanamume ni nabii wa uongo. Alafu sasa amepotosha wengi, amewika sana kwa hii kazi yake ya unabii wa kupotosha watu. Alafu nimetumwa nikuambie kwamba useme kwa ajili ya hawa manabii wa uongo kwamba wameuchosha moyo wa Mungu, na Bwana anakuja kuwalipiza kisasi na kuwapatia malipo yao, na maana wameuchosha na kuumiza moyo wa Mungu. Amen. Alafu nikapaza sauti, nikasikia kwamba nipaze sauti niseme kwa wale manabii wa uongo, hasira ya Bwana inawaangukia, hasira ya Mungu inawajia, hasira ya Mungu inawajia nyinyi ambao mlithubutu kusema na Bwana hakusema, mukasema kwa neno la Bwana na Bwana hajawatuma, mukasema kwa jina la Bwana na Bwana hajasema, hajawatuma, eti ole inawaangukia. Sikusikia vya matengenezo, nilisikia hasira. Nitangaze kwamba hasira hiyo ambayo niliyoihisi, hiyo ghadhabu ambayo nilihojeshwa kwamba ndiyo inawajia iwapate hawa ambao ni wadanganyifu, wamedanganya na kuwapotosha wengi, wakibashiri na kutoa unabii wa uongo, eti kwamba hasira ya Mungu inawajia. Utajaza sasa wewe mwenyewe kama uliwahi kufanya kazi hiyo, jua hasira ya Mungu inakuangukia. Bwana Yesu atusaidie na Bwana atutie nguvu, kwa sababu hii hasira, hii ghadhabu, jamani wapendwa, ikishuka, jamani, nafikiri itakuwa ni kusaga. Mungu wetu atusaidie na Mungu awe pamoja nasi. Siwezi kuongeza na siwezi kupunguza. Ole kwenu manabii wa uongo, ole, kwa maana mumeuchosha moyo wa Mungu, mumeghadhibisha moyo wa Mungu, naye Bwana anakuja na shuka na hasira kwa saa usiyoizani, kwa saa usiyoijua. Hasira ya Bwana itakuangukia. Hakika hilo ninakushuhudia kama mwana wa Mungu ambaye nilipewa uhakikisho na Roho Mtakatifu. Mengi. Tunaanza Zaburi, kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 20 mpaka 22. Tusome tuangalie neno linasemaje. Neno la Mungu linasema likituambia, 20 inasema hivi: kwa maana wakuasi kwa ubaya adui zako, wakutaja jina lako bure. 21. Je, Bwana, nisiwachukie wanaokuchukia? Nisikirihike nao wakuasio? 22. Na wachukia kwa ukomo wa chuki, na wachukia kwa ukomo wa chuki, wamekuwa adui kwangu. Amen. Bwana tusaidie sana. Wewe usiyechukia wale wamchukiao Bwana, unaungana na wao, na wewe umo katika hiyo pinisio ambayo inakuajia hawa. Hao walishuhudia Bwana, nasema na Bwana hakusema. Tushuke tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Katika kitabu cha tunaangalia hapa Mathayo Mtakatifu 24:24 inasema, Mathayo Mtakatifu 24 mstari wa 24 pia neno la Mungu linasema likituambia hivi: kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Amen. Bwana tuhurumie sana. Tushuke tuangalie Warumi 16 mstari wake wa 18. Tunaangalia kitabu cha Warumi 16 mstari wake wa 18, tuangalie neno la Mungu linasemaje. Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganye mioyo ya watu wanyofu. Bwana tuhurumie sana. Sorry. Tunashuka tunaangalia kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 8:44. Yohana Mtakatifu sura 8:44, neno la Mungu linasema likituambia, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Amen. Bwana tuhurumie sana. Ninyi ambao mmetafutia matumbo zenu kwa kutumia jina la Yesu, eti baba yenu ni shetani. Maana mnatumia santima zenu za mwili, tamaa zenu za mwili, mkitaka kujaza tumbo zenu, wala sio kuwaleta watu waje kwa Kristo, wala sio kwa kusimamia ukweli wa neno la Mungu, bali mnalibashiri kwa kulipindua pindua, kwa kuligeuza geuza na kulilainisha lainisha, ili mfurahishe baba yenu shetani na kufurahisha miili yenu na vyeo vyenu. Lakini ninakutangazia ghasia ya Mungu na hasira ya Mungu ipitayo fahamu ya mwanadamu, ipitayo uchungu ambao sijawahi kuuona. Mimi ni mzazi, nishagawahi kuzaa, sijaona uchungu kama huo ambao nilisikia Bwana akinibebesha hiyo ghadhabu ambayo Bwana ameisikia kwa moyo wake kwa ajili ya hawa wa maprofete wa uongo. Ati hiyo ghadhabu haifikirii, inapita uchungu wa kuzaa. Bwana tuhurumie sana na Bwana tusaidie. Tushuke tusome mara moja, tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia 22, 23 mstari wake wa 14 hadi 16. Some tuangalie neno la Mungu linasemaje ili tuweze kumaliza. Yeremia, kitabu cha nabii Yeremia 23 mstari wake wa 14 hadi 16. Neno la Mungu linasema likituambia, katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno linalochukiza sana, Hufanya zinaa, huenenda katika maneno ya uongo, hutia nguvu mikono ya watendao maovu, hata ikiwa hapana mtu arejeaye na kuuacha uovu wake wote. Wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wake kama Gomora. 15. Basi Bwana wa majeshi asema hivi, katika habari ya manabii, tazama nitawalisha pakanga, nitawanywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kufuru kumeingia katika nchi yote. Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Mungu atuhurumie na Mungu atutie nguvu wapendwa, na Mungu atusaidie. Amen. Kama ni kuonywa, Bwana ametuonya kwa muda mrefu, kwa muda mwingi sana, lakini turu hii nimeambiwa katangaze kama vile Bwana anavyoleta warning mbele ya kupiga au mbele ya kushusha adhabu. Bwana analeta maonyo, anaonya, anashauria, anakemea. Hivi sasa ninaona kama vile kiwango ambacho kimefikia sasa ni kufanya nini? Ni kuweka tendo ambalo linaleta sasa kuleta ghadhabu na kumwaga ghadhabu, kwamba kizazi hiki watu wamefanya ubatili, uchafu mwingi kama vile Sodoma na Gomora. Ndivyo Bwana naona watu wamelinganishwa kwa wakati huu wetu. Tunaenda tusome neno la Mungu, tuangalie kitabu cha, tunasoma katika kitabu cha, samahani wapendwa, tungali tunatazama tuangalie kitabu cha tunaangalia Mathayo Mtakatifu sura 7:15. Mathayo Mtakatifu sura 7 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema likituambia, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Bwana Yesu atusamehe na Bwana atusaidie. Sitatafsiri, nitakuwa ninasoma tu kwa sababu cha muhimu nilishakizungumza hapo nilipoanza kusema ujumbe huu. Hili ni neno la kushindikiza huu ujumbe ili kwamba watu wajue tunazungumzia kuhusu wakina nani. Bwana tusaidie sana. Tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha Isaya, nabii Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura 28 mstari wa 7 hadi 8. 28 7 hadi 8 inasema hivi: Lakini hawa nao wamekosa kwa divai, Wamepotea kwa kileo. Kuhani na nabii wamekosa kwa kileo, wamemezwa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Hukosa katika maono, hujikwaa katika hukumu. 8. Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi. Bwana atuhurumie na Bwana tusaidie. Tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha Warumi sura 2 mstari wake wa 5 hadi 8. Tunasoma kitabu cha Warumi sura 2 mstari wa 5 hadi 8. 5 inasema, bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira ya ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. 7. Wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika watapewa uzima wa milele. Na wale wenye fitina wasioitii kweli, bali wakubalio dhulma watapata hasira na ghadhabu. Bwana tuhurumie, Bwana tusaidie sana. Usije ukasema mimi sikusikia. Hii mistari yote ninaisoma ili uelewe na usikie. Amen. Namna Roho anavyoyaambia makanisa. Sijasema wote ni manabii wa uongo, lakini Bwana ameniambia niwafikishie manabii wa uongo ambao wamesema kama vile wakati ambao mfalme alienda kupigana akasema, ninataka manabii wangu waje wanitabirie kama nitashinda vitani. Mikaya aliposema ukweli, alipotoa unabii wa ukweli kwamba mfalme uendako hautarudi salama. Wanabii wa ukweli wapo kwa ulimwengu huu wa sasa, na manabii wa uongo wako kwa ulimwengu huu wa sasa. Wale sasa wa uongo ndio wanawika, ndio wanakubaliwa, ndio wanabeba kimbunga cha watu, wanafuatwa na watu wengi sana, kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba njia iliyopana ndiyo inawabeba wengi, lakini njia iliyosonga inapatikana ndani watu wachache. Ndio maana wanabii wa uongo wako wanabeba watu wengi sana wa kuwapotosha na ishara za ajabu za kuigiza. Usiwaze kwamba nao hawafanyi ishara za kinafiki. Kwa sababu gani? Wakati Musa, Mungu anampatia ujumbe, anaenda Farao anamwambia onyesha ishara, alipiga fimbo chini ikageuka nyoka. Wale nao washirikina wake nao walikuwa manabii wa Farao, nao wakaleta fimbo wakapiga ikakuwa nyoka. Lakini fimbo ya Musa ilimeza zile fimbo za wale manabii wa uongo. Usidanganywe mwana wa Mungu. Alafu unaposikia maneno haya, sikushurutishi hata kidogo, wala sikuogopeshi, lakini ghadhabu ambayo inaujia ulimwengu hakika inatisha kuliko jinsi hivi mimi ninavyoizungumuza. Unaweza kusikia ninasema hivi, lakini nilitetemeshwa na hiyo ghadhabu ya Mungu. Hakika hakika Mungu amesikitika kupita kipimo. Moyo wa Mungu umesikitishwa na watu ambao wamewapoteza wengine kwa mabashiri ya uongo. Bwana tuhurumie sana, Bwana tusaidie. Lakini ninakutangazia na kukuhakikishia hii turu, ghadhabu ya Mungu inawajia wale waliofanya hivyo. Sio tena eti mtengeneze mtafute Mungu. Sikutumwa hivyo. Ni kutangaza kwamba hasira ya Mungu imefika kwenye ukomo, inawajia wale watu ambao wamebashiri mabashiri ya uongo, wametoa manabii unabii wa uongo. Hasira inawaangukia kutoka Mwenyezi Mungu. Hakuna atakaye kusaidia. Hii ni warning ya mwisho. Wala sikuambii eti ufanye hivi ufanye ujanja huu. Mimi nafikisha tu. Bwana tusaidie. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 15 mpaka 18, na hapo ndipo tutakomea hiki kipindi chetu. Yeremia 33 mstari wake wa 15 hadi 18. Katika 15, katika siku zile na wakati ule nitamchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu na haki katika nchi hii. 16. Katika siku zile Yuda ataokolewa na Yerusalemu atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. 17. Maana Bwana asema hivi, Daudi hatakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti chake cha enzi cha nyumba ya Israeli. 18. Wala makuhani Walawi hawatakosa kuwa na mtu wa kusimama mbele zangu na kutoa sadaka za kuteketezwa na kufukiza matoleo na kufanya dhabihu daima. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwako wewe uliyetumika vizuri, Bwana akisema A unasema A, usiongeze. Bwana akisema B unasema B, usipunguze. Ati wewe nawe ambaye umefanya kama vile Bwana alivyokuagiza ufanye, ukafanya vile vile kama Bwana alivyokuagiza, hizi baraka na wewe Bwana atakujalia nazo. Lakini nimeambiwa nitangaze ole, hasira ya Bwana imewaangukia manabii wa uongo, wala hamtapona, wala hamtapona. Sitaki kuwadanganya, sitaki kuwafariji niwabembeleze, hapana. Ninasema kama Bwana alivyoniagiza na kunionyesha na kunihakikishia kwa kunihisisha ile hasira namna imewaka ndani ya moyo wa Mungu. Hili ndilo neno tulikuwa nalo. Bwana Yesu atubariki na Bwana atusaidie, ili kwamba hasira ya Mungu inayokuja hakika, kama ulifanya yasiyo mapenzi ya Mungu, sina kitu cha kukubembeleza wala kukuencourage, ni ku encourage wala niweze. Ndipo hapo Bwana Roho wa Bwana aliponiambia kwamba nizungumuze wakati hao wababa wawili walipokuja hapo, kwamba nizungumuze wakati huyo mchungaji alimaliza kusema ambavyo Roho wa Bwana alivyokuwa amesha kuniambia, ndipo Roho wa Bwana akanijulisha na kuniambia, tangaza neno hili, paza sauti yako, useme, upaze sauti, useme jambo hili, ili uone namna atakavyofanya. Na hii ndiyo maana Bwana ametenga, amechukua fursa ya kuja kuadhibu. Ndipo niliposikia Roho wa Bwana aliponiambia kwamba nipaze sauti niseme, ili nione namna yule baba ambaye ni nabii wa uongo niliambiwa namna atakavyofanya. Ndipo na mimi mara moja nikasema, enyi mnaopotosha watu na kuwadanganya kwamba Bwana amesema na hajasema, huu ni muda wa Bwana. Bwana anakuja kuwalipiza, anakuja kuwaapisha. Alafu mumedanganya wengi, mumepotosha wengi. Bwana ameghadhibika, Bwana amekasirika, anakuja kuwaadhibu, nayo hasira yake hakuna atakayestahimili. Ndipo Roho wa Bwana aliposikia ninatangaza jambo hilo, akaninua uso wangu na kuuelekeza kwa yule baba ambaye alikuwa ni mchungaji na nabii yule. Roho wa Bwana akaniambia, mtazame kwenye uso wake na utazame namna anavyofanya. Hii ndiyo maana Bwana ameamua kuja kuleta adhabu. Ndipo nilipotazama kwa makini sana, yule baba aliposikia akainamisha uso, akainua uso. Ndipo Roho wa Bwana akanifunulia kwa moyo wake wa yule profete, ni kama vile mtu anaweza kuonyesha ubao uweze kusoma. Alafu nikaona yule baba alikuwa akijiswali ndani yake, je, niachilie, niache kabisa kazi hii ya unabii wa uongo? Kwa sababu nasikia hili neno linanisuta, linanihukumu. Lakini sasa nikiacha hii kazi ya unabii wa uongo, nitakula nini? Nitaishi namna gani? Umaarufu ambao nimeshakuwa nao utapotea hivi hivi kabisa. Moyo mmoja anasema acha basi nikubali, niachane na mambo haya, nimeshadanganya wengi. Sekunde kidogo tu akasema, ungine moyo namwambia hapana, usiache. Naye akapita na anaamua kusema kwa roho yake, nikiacha zile heshima walikuwa wananipatia profete profete zitapotea, nitakuwa tu mtu kawaida. Hapana, mimi sitaweza tena haya maisha ya kuwa mtu kawaida. Heshima zile walikuwa wananipatia kama profete hawatanipatia tena, nazo sitaziona tena. Pesa ambazo nilikuwa ninapata kwa kuwadanganya watu sitazipata tena. Yaani nitaanzia zero, nitaanzia chini tena. Hivi vitanisumbua, vitakuwa vigumu. Akaamua papo hapo, akaamua kwamba angetengeneza aache kazi hiyo, lakini kwa sababu ya kugangania ile sifa, ile cheo yake, zile heshima zake na kupenda pesa sana, akaamua kufunga roho na kukaza moyo wake kwamba liwalo na liwe, ni afadhali nisiache hii heshima, ni afadhali nisiache, nisipoteze hii heshima na hizi pesa ninazozipata. Afadhali basi hiyo hasira ya Mungu kama itawaka iwake tu, kuliko nipoteze hii heshima yangu ya ambayo anapewa kama nabii. Bwana tusaidie sana. Kumbuka ilikuwa ni mchungaji na nabii, ni watu wawili. Alafu Bwana ameniruhusu Kutangaza kwa ajili ya huyu na hawa manabii kwanza. Hivi ndivyo watu wengi wataangamia kwa ajili ya kuogopa kupoteza heshima za vyeo vyao. Vyeo hivi vinasababisha wengi kupoteza ufalme wa Mungu kwa ajili ya kuogopea vyeo vyao na matumbo zao. Kumbuka kilichomsababisha shetani ashushwe huku kuzimuni, sio kwamba amechawika, sio kwamba ameteta, lakini ni cheo, ni kiburi cha kutaka atawale kumzidi Mungu. Hiki cheo kitasababisha wengi kwenda jehanamu, na walikuwa wanajitahidi eti wanamtumikia Mwenyezi Mungu, lakini kiburi cha cheo kitawaangamiza wengi. Tamaa ya pesa na vyeo itawaangamiza wengi. Bwana tuhurumie. Lakini nakuhakikishia ghadhabu ya Mungu inakuja. Hutopona, hutokwepa, hutohepa. Bwana tusaidie. Shalom, shalom. Amen.